Leo kwenye mahakama ya burudani imekuwa kesi kweli kweli, na majaji wanasema mdaiwa lazima alipe. Leo kwenye trending news ya Ga Power TV tunaye msanii kutokea lebo ya Ga Power Production ambaye jina lake halisi ni Innocent Dino Mkandama, ambaye alizaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1998. Msanii huyo ni maarufu kwa jina lake la jukwani kama NAZDDA. Msanii huyu mwenye asili ya Kitanzania anayeishi USA na ambaye pia ni mtayarishaji wa mziki aliyesainiwa na lebo kubwa ya mziki inayoitwa Ga Power Production iliyo chini ya mwanamuziki Bin Justin, ameingia kwenye trending news leo baada ya kuachia video yake mpya inayoitwa We Dada. Tofauti hata na matarajio yake yeye mwenyewe. Wimbo huo wa mapenzi ambao kiukweli kabisa msanii huyo anaonekana hata katika mpangilio wa mashairi na melodi zake ni kweli alijiandaa vizuri, maana wimbo huo umeonekana kupokelewa vizuri sana na mashabiki zake. Maana licha ya kuwa video hiyo iliachiwa rasmi mnamo Septemba 17, ukiwa na siku moja tu umetazamwa kwa kasi sana na mashabiki wa mziki wake, na ndani ya masaa machache tu ukawa na jumla ya watazamaji zaidi ya 7,000. Mimi nina lipi tena hapo la kusema zaidi ya kukupa hongera na kupa masaluti yote mzee baba. Na uona mwendo unaokaribia mafanikio. Hapa anaipata picha ni jinsi gani msanii na lebo yake ya Ga Power Production ilivyo serious kwenye kuendesha biashara zake. Mtayarishaji wa wimbo huo ni yeye mwenyewe NAZDDA, na kwenye upande wa mixing na mastering Loni Quick Sound akafanya mautundu yake. Na quality ya wimbo huu kiukweli, mimi binafsi kama muziki nao ungekuwa unapewa blue tick, ningekuwa tayari nishaupatia. Uhondo zaidi na upata nikitazama video ya wimbo huo ambayo imeachiwa masaa machache tu yaliyopita, ambayo director mwenye sifa zake kwenye kiwanda cha filamu, Director Mangala, alionyesha kiburi chake. Maana video imekuwa ya moto sana kiasi kwamba na kikosa hata cha kupozea. Kama bado hujaitazama video hiyo inayoitwa We Dada ya msanii NAZDDA, basi tembelea sasa kwenye akaunti yake ya YouTube inayoitwa Official NAZDDA na upate kuitazama video hiyo, na unaweza kuacha comment yako na ukamsapoti pia kwa kusubscribe akaunti yake. Mimi tena kama ilivyo jadi yangu, nikishalitua huwa silibebi tena, naenda kutafuta mzigo mwingine ili nije niwabebeshe wapenzi wa burudani. Nikiwakilisha Ga Power TV, naitwa Mloko Songs, natokea Dar es Salaam, Tanzania.